Kufuatia mradi huu wa ujenzi wa kituo cha afya hapa kijiji cha Ikelu, wananchi wa kijiji cha Ikelu tulikuwa hatuna huduma ya afya kwa maana ya kituo cha serikali. Tulikuwa tunapata huduma za afya kupitia kituo cha afya ambacho ni cha binafsi, St. Joseph. Kituo hiki kina gharama, kila unapotibiwa unapata matibabu kwa gharama. Basi wananchi wetu wakaona si jambo zuri kuendelea kutumika kwenye kituo hicho, kwa sababu wakati fulani wanakosa hela, na ili wapate huduma hiyo ambayo angalau inalingana na uchumi wao walikuwa wanafuata Makambako. Kwa hiyo tukawa tumeibua mradi huu wa ujenzi wa kituo cha afya kupitia mikutano yetu ya wananchi.
Kwa mradi huu nimefurahi sana kuupata kulingana na wawezeshaji walivyotuwezesha kupata huu mradi, kulingana na changamoto tulizokuwa tunazipata hasa sisi wakina mama tunavyoenda kujifungua. Changamoto tulizokuwa tunazipata kama mama amepata uchungu usiku, tulikuwa tunaenda Kibena au Makambako. Gharama ambazo tunazipata labda ni kukodi gari, muda mwingine mzazi anakuwa hana hela, kwa hiyo analazimika akodi gari limpeleke Kibena au Makambako kwa kulingana kwa kwenda kwa ajili ya uzazi. Kwa hiyo kuletewa huu mradi tumefurahi sana, najua huduma zote tutapewa mahali hapa kwa njia ya uzazi, kama sio akina mama, kuokoa vifo vya watoto na wazazi.
Wananchi wangu watakuwa wamepanda hata kiuchumi, kwa sababu walikuwa wanaenda mahali mbali kwenda kutafuta huduma ya afya, lakini kwa sasa watakuwa sehemu ndogo, kwa sababu watatumia muda mfupi ikiwa huduma iko hapa hapa.
Mradi huu tumeufurahia kwa sababu changamoto nyingi sana ambazo zilitukuta. Kina mama walikuwa wanapata shida hata wanapokuwa wajawazito, tulikuwa tunalazimika kuwasafisha usiku. Si ajabu njiani wengine wanafia njiani. Ndio ambacho tuliona kwamba baada ya kuwa mradi umefika tulipokea kwa mikono yote miwili.
Lakini baada ya kutusogezea hizi huduma, kwa kweli tunaifurahia serikali kwa huduma ilivyotusogezea sisi wananchi tupate unafuu, kwa sababu kulingana na uchumi wa tulio nao sasa hivi ni mgumu kwa mwananchi. Lakini baada ya kuonekana huduma hii imesogea, basi tumepunguziwa huduma ya mambo mengi kwa ajili ya changamoto tulizokuwa tunapata hizo huko nyuma. Tulikuwa tunakuwa na umbali wa kwenda Makambako, ikiwezekana Makambako labda hata Njombe, Ilembula, ndio tulikokuwa tunapata hizo huduma.
Tunaishukuru serikali, tunawashukuru viongozi wetu wote, kwa sababu kazi hii kama tungelifanya sisi wananchi tungelifanya miaka mingi na tusingeweza kufanikiwa kupata majengo kama haya. Tunampongeza Mheshimiwa Rais, tunampongeza Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi wote ambao wamekuwa pamoja nasi katika kutekeleza huu mradi.
Tumewasikia na tumewafikia.